Mpe mume wake sasa ashike. Kamata mzee. Kamata, kamata. Jamani, mimi ninayo furaha hata kabla hawajaanza kuongea, nina furaha kweli kweli. Karibu umshukuru Yesu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina yangu naitwa Rehema Petro, ni mtoto wa madhabahu ya Uzima na Amani. Ninaishukuru madhabahu ya Uzima na Amani kwa kunipa mtoto wa kiume. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Awali ya yote namshukuru Bwana Yesu kwanza kwa kunipa uzima. Pili, ninamshukuru tena Yesu kwa kutupa mtoto wa kiume. Amen. Naishukuru madhabahu imenitendea mambo mengi sana. Madhabahu ni baba, ni mama. Ninawashukuru wazazi wangu wa kiroho wamenipa. Namshukuru Yesu wa madhabahu ya Uzima na Amani, ameniepusha na mambo mengi. Ninawashukuru wazazi wangu wa kiroho wote wawili, wamenipigania, wameniombea. Ni kweli hiyo siku nilianza kuumwa uchungu, wiki nzima naumwa uchungu, lakini uchungu unapona.
Kabla ya kuumwa uchungu, ulitafuta mtoto kwa miaka mingapi kwenye ndoa yako?
Bwana Yesu atukuzwe.
Hilo ndo la msingi zaidi.
Ninamshukuru Yesu, ni kweli nimetafuta mtoto kwa miaka 6.
Mama huyu aliolewa na ameolewa, mume wake ndio aliyepakata mtoto. Walifunga na ndoa kanisani, lakini walikaa kwenye ndoa miaka 6 bila kupata mtoto. Miaka 6. Tunafahamu nyie, ukishaolewa tu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu kitu. Miaka 6. Ili ujue shetani yuko kazini. Baada ya madhabahu ya Uzima na Amani, leo wamepakata wa mtoto.
Ninashukuru madhabahu nimepakata.
Kwa hiyo katika hiyo miaka 6 ulihangaika sana.
Ndiyo baba.
Sio mitishamba, sio waganga, sio nini.
Ndiyo.
Hebu elezea ulivyokuwa unahangaika kwa ajili ya kutafuta mtoto, wewe na mume wako.
Tumetumia madawa ya kwanza.
Unajua sio ninyi mnaoshuhudia, kuna wengine mnawasaidia wajue kwamba Yesu anaweza.
Amen.
Karibu.
Bwana Yesu atukuzwe. Tumeanzia kwa waganga wa kienyeji, tukachoka, tukaja kwenye madawa ya mitishamba, tukaja hospitali.
Mitishamba, hospitali.
Kwa hiyo hapa nadhani ndio final say, ndio mwisho wetu wa kupata mtoto.
Huyu mama hakuna matibabu hajatibiwa ya wanawake. Sio maspecialisti na maspecialisti, sio waganga na waganga, sio mitishamba na mitishamba. Hakupata majibu. Tena zaidi ya yote alikuwa mtu wa magonjwa. Hebu nieleze kwa unateseka na magonjwa. Sio tu kukosa kupata ujauzito, lakini na magonjwa. Endelea.
Bwana Yesu atukuzwe. Mbali na mtoto, sikutegemea kama ningekuwepo, kwa sababu baada ya kuolewa nilianza kukumbwa na magonjwa mbalimbali. Naweza nikatibu ugonjwa huu mwezi huu, naweza kusema mshahara wangu ulikuwa unaishia kwenye magonjwa, naanza tena kutumiwa hela. Kwa hiyo mimi nilikuwa mtu wa magonjwa, mbali na mtoto. Uzima wangu tu ni zawadi tosha, ni shukrani tosha.
Mchapie Yesu makofi. Sasa hivi mna miaka mingapi kwenye ndoa?
Tuna miaka 6 baba.
6, 7. Mmefunga ndoa mwaka gani?
Huu ndio mwaka wa 6, tumefunga 2017.
2017.
Ndio.
2000 na mwezi gani?
17. 11.
Mwezi wa 11, okay. Kwa hiyo ni kama miezi kadhaa kufika miezi 7.
Bwana Yesu atukuzwe. Mwambie mwenzako si kitu rahisi. Wewe mwambie tu si kitu rahisi. Mwambie sije kakukuta. Sio kitu rahisi. Jamani, kukosa mtoto na umeolewa na uko kwenye ndoa zaidi ya miaka 6 inahitaji neema ya Yesu. Hii mimi ndio inayonipa nguvu. Haijalishi mtu kwa miaka mingapi hajazaa, najua atazaa tu. Najua atazaa tu. Najua atazaa tu. Na ulikuwa na uvimbe. Hebu elezea. Kulikuwa na vitu kama kinakukaba, tena hasa ulikuwa ukiingia kwenye siku zako balaa. Hebu elezea ulipokuwa unateseka. Maana wako wamama wengi ambao wana shida za namna hiyo, wajue kwamba Yesu anatenda. Karibu.
Bwana Yesu atukuzwe. Ni kweli baba anavyosema, nilikuwa nikisumbuliwa sana na tumbo. Ni tumbo hilo, maumivu ya tumbo yalikuwa mojawapo ya magonjwa yaliyokuwa yakinisumbua. Kwa hiyo nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, kuna miezi kabisa nikijua ni mjamzito. Yaani kuna hali kama nikitoka mzunguko wangu naona kama ni mjamzito. Lakini mwisho wa mwezi hali inarudi ile ile. Yaani kuna muda tumbo linajaa najihisi kama mjamzito, kumbe hakuna chochote. Huu ni ushuhuda. Nilienda kijijini kwenye msiba, nikaambiwa mimi ni mjamzito, na kweli tumbo lilikuwa kubwa na kama mwanamke mjamzito, lakini kumbe alikuwa na chochote, ile tumbo lilikuwa ni tumbo linajaa. Tukaendelea, nilifikiri labda nikienda hospitali nitaambiwa nina tatizo. Ninaenda hospitali hii naambiwa sina tatizo lolote. Mimi yani kupimwa, nimepimwa, yani wamepima sana kizazi, hakuna chochote. Lakini mimi nikihisi yani kizazi ni mzito, tumbo langu ni zito, ukifikiri kuna kitu ndani yake. Mara ya mwisho nilipofika hapa, baba akaniambia haumwi chochote na sio mtoto tu, utapata watoto.
Usipige makofi kama unasaidia wachawi. Piga makofi kama unamtukuza Yesu. Endelea.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo nilikuwa nikienda hospitali hii nikitegemea nitapona, napewa madawa. Kwenye vipimo naambiwa hakuna chochote, kizazi kiko salama, ovaries ziko sawa, uterus kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo unaweza kumpata mtoto. Nikaendelea hospitali ya kwanza, lakini naendelea hakuna majibu yoyote. Naendelea hivyo hivyo hospitali hii naenda huko kwenye ma specialist, mimi ndo basi. Ilifika hatua nikakata tamaa, nikasema sasa naacha kazi ili ndio nalala hapa madhabahuni. Kwa sababu nilikuwa napata uchungu nikitoka ile kazini, watu wamemaliza kuomba, mimi ndio hivyo sifanikiwi, naenda kazini. Kazi ninayo, lakini huku sina mtoto, kazi ninayo, lakini pengine hata naumwa nasumbuliwa na magonjwa. Kwa hiyo ilifika hatua nikawa nakata tamaa hata kufanya kazi, niache niyo nalala madhabahuni. Huyu mtoto nimempata, mbali na mtoto.
Amen.
Baba, ninakushukuru kwa maombi yako yameniepushia roho ya operation.
Sio tu kupata mtoto na roho ya operation ikang'oka.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Na ili ni la muhimu sana kwa sababu siwezi jua kwenye lile kulingekutokea nini. Ninamshukuru Baba kwa maombi yake. Niliumwa uchungu wiki nzima. Naumwa uchungu kidogo afu napona. Naenda kupimwa siku zote tatu hospitali, njia haifunguki. Siku ya tatu nikasema hapana. Yaani ilifika sasa hatua natamani sasa nijifungue. Lakini nilimwambia baba, nikamwambia baba, natoroka hospitali nirudi madhabahuni. Akaniambia mwanangu hapana, nitakuja jioni. Lakini namshukuru Yesu vile baba alivyoniambia atakuja hospitali jioni, ndio siku ambayo nilijifungua.
Mme wake.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Mimi kwa majina naitwa Samuel Simon. Namshukuru sana Bwana Yesu kwa kutupa mtoto wa kiume. Pia namshukuru baba yangu wa kiroho, amenipigania sana. Mimi niseme namshukuru sana Bwana Yesu. Nimehangaika vya kutosha, tumehangaika sana na mama.
Hebu msogelee mume wako, mke wako kidogo samahani. Mke wako, endelea eh.
Tumehangaika sana, tukaenda kwa waganga wa Kienyeji mpaka mahospitalini. Kwa hiyo mimi namshukuru madhabahu ya Uzima na Amani. Leo nilikuwa nimepata mtoto wa kiume. Namshukuru sana Bwana. Pia namshukuru sana baba. Bila kuwa na baba tusingeweza kupata mtoto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Samuel, kabla hujamaliza, kuna kipindi ulishuhudia hapa, washuhudia watu tena kwamba jambo hili ulikuwa umefika hatua umekata tamaa, na ilifika mahali ukaona bora umwache tu huyu mwanamke, utafute mwanamke mwingine. Ongea tu.
Asante baba. Tulikaa miaka 3 tumejaza. Nikamwambia mama, sasa mimi nataka nioe mke mwingine. Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Lakini jambo la kumshukuru mke wangu hakunijibu. Jambo atakaloniambia akaniambia, mbona mimi na imani nitazaa tu. Kwa hiyo akiniambia hivyo kidogo mimi nitakuwa sasa nasema huyu mama ana ushujaa gani wa kuniambia mimi nitazaa tu. Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa hiyo leo hii nafurahi sana niliposimama mbele ya madhabahu ya Uzima na Amani kuitwa kuwa Baba Joshua.